Naomba kuzungumza nikiwa nimekaa. Mheshimiwa Kaimu Makamu wa Pili wa Rais wa Shirikisho na Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi, ndugu yangu Nasoro Idrisa, mwenyekiti wa mkoa wa Lindi, lakini pia na mjumbe wa kamati ya utendaji wa kanda namba 1, mwenyekiti wa waamuzi, wakufunzi ambao tuko nao hapa, nadhani wengine kama ulivyosema wako CECAFA kwa maana ya Dar es Salaam na Nairobi.
Na Liunda yuko nje ya nchi.
Yuko Nairobi.
Na Liunda yuko Namibia.
Aliyoko Nairobi ni nani? Kwa hapa hamna.
CECAFA.
Lakini pia kuna mashindano Nairobi. Hamna aliyetoka waamuzi. Sawa sawa. Sawa sawa. Katibu na wa chama cha waamuzi, lakini pia na katibu wa kamati ya waamuzi. Waamuzi mlioko hapa, waandishi wa habari, nadhani hamna mtu yoyote mwingine. Habari ya asubuhi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa leo, lakini pia niwashukuru waandaaji wa workshop hii ambayo ni ya msingi sana kwa ajili ya msimu wetu ambao tunaanza. Huu ni msimu ambao tunatarajia ni msimu utakuwa tofauti sana. Utakuwa tofauti sana, nadhani tukimaliza tutapongezana, lakini kwa wale ambao watakuwa wako tofauti tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Wala hilo sitanii. Tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Iko kamati ya waamuzi, lakini tuna na wakufunzi wetu. Kuna utaratibu tutatengeneza kuwe na panel ya wajali wa waamuzi. Mwenyekiti, najua ndio mwenyekiti wa ile kamati, kama utaendelea na utaratibu kama wenzako ile inajadili matukio ya ligi. Naomba sana waamuzi ambao mmeona wana hitilafu msiwafungie. Nyewe warudisheni kwenye panel. Panel hiyo itafanya kazi yake na inashirikiana pia na vyombo vingine. Kwa hali halisi iliyokwenda ilikuwa ni mtikisiko wa nchi, mpaka pia mliitikisa serikali, imetoka kwenu. Kwa hiyo taasisi za serikali nazo zitakuwemo, tutajadiliana na tumeshakuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu hali halisi. Yakazungumzwa kwamba labda maslahi ni madogo, wengine wakasema kwamba mnadai, ambalo sio kweli. Kuna madai yale wakati ule ilikuwa hatuna waamuzi. Mimi nilipata hela, nilitoa milioni 650 kwenye bodi zile za COVID, tukalipa madeni yale. Kama amebaki itakuwa machache sana, ambayo ilikuwa ni matatizo ya akaunti zimekwenda zimerudi. Wakasema maslahi ni madogo, hatujapata sisi wadhamini wa kudhamini waamuzi. Tumejitahidi sana, tunaowapata ni kampuni za betting zataka zidhamini waamuzi. Itakuwa ni kichekesho sana cha dunia kwamba bwana waamuzi wa Tanzania sponsor wao ni betting. Kwa hiyo bado tunahangaika, lakini uchezeshaji wenu pia ndio utakao tusaidia sisi tuweze kupata waamuzi. Lakini pia haya, mkijipunguza wakibaki wachache, tutarudi tuangalie utaratibu gani ili ikiwezekana maslahi yawe mazuri zaidi, lakini hatulipendi hilo kwa sababu sio jambo jema. Lakini sema kweli, mimi nina hakika uwezo mnao na mnajua vizuri kutafsiri sheria, basi wanawapitia na nyie mnapitika. Mimi najua kila kitu. Labda mnaniona labda sijui, nafahamu kila kitu kwa sababu nimekuwepo kwenye system ya mpira muda mrefu sana, na tulioko humo ni wachache tu tulioko humu ndani. Kwa hiyo hamna kitu ambacho naweza kudanganyika nacho. It is too much. Tumepitia misukosuko mingi, lakini imesababishwa na nyinyi na wao viongozi wa vilabu ambao ni marafiki zenu.
Siku ukimfurahisha ananyamaza, siku ukimfurahisha mwingine anakuwa adui yako, anakuja anataja siri zako zote. Na siambiwi na mtu yote mwingine, naambiwa na wao viongozi hao wa vilabu hao wanaowapitia huko. Kwa hiyo jamani, huu mpira wetu tumeufikisha sehemu kubwa sana, sehemu ambayo dunia nzima inatutambua sasa hivi. Kwa hiyo tusiwe chanzo cha kuporomoka, tusiwe chanzo cha kuporomoka. Tulinde kile ambacho tumekitengeneza, na tumekitengeneza wote pamoja. Hata kama wengine mmeingia karibuni, lakini mmetoka huko chini, ambapo pia mkishatoka huko pia nalalamikiwa pia na mikoa yenu, wilaya zenu, kwamba mkishakuja huku hamtaki ligi zao, hata kama mshauri mnawekea masharti magumu. Nalo hilo ni jambo ambalo sisi tukipata malalamiko, wale kule ndio wanaonichagua bwana, takuondoa. Kwamba kuna siku utaenda uwe kafu huko na kutakuwa hamna kiongozi wa kafu hapa, basi hata ukipewa mechi hapa utadharau kwa sababu unapewa mechi za kafu. Kwa hiyo lazima tuwe na heshima kila sehemu, hata kule ulikotoka lazima bado uheshimu. Nimehangaika mwaka huu tutakuwa na kiti sponsor. Ushachukua vifaa?
Bado tumekuwa na wasiliana na Zombopo pale.
Asiliana nao wape. Niliomba mpate seti mbili mbili, mpate raba, mpate na begi, mpate na tracksuit. Tunaanza taratibu hivyo. Baadaye tukipata sponsor nzuri na maslahi yenu yatakuwa mazuri. Hao wanaozungumzia mpira, wanaowatetea kwamba mnafanya mabaya kisa mnalipwa kidogo, hii kidogo wenyewe nyinyi mnacholipwa sio kidogo hivyo kwa nchi yetu sisi. Ni kiasi ambacho ni kubwa, kinatosha. Tunataka tukirekebishe, labda tuseme mtu akiondoka leo anakwenda kuchezesha Tanga, akifika kule ile timu anakwenda kuichezesha ndio amgharimie malazi, usafiri, ibaki tu sisi huko apewe allowance, lakini bado level ya integrity yetu bado ni ndogo sana. Mnaweza mkakuta mmetoka hapo mkafungiwa hotelini kama timu imepoteza, wasilipe. Kwa hiyo bado tunaangalia vitu vingi vya kuja kufanya. Viongozi wenu najua wameongea sana kwa sababu tumeshaongea nao, lakini na wale waamuzi wale Elite na FIFA nimeongea nao, na siku hiyo bahati mbaya walinikuta nilikuwa bado na mapovu, kwa hiyo waliipata kidogo. Lakini nyinyi leo kwa sababu mtakuwa mmeshasikia sana ambao mmeambiwa, mnajua kitu gani ambacho kinastahili kufanya. Niwaombe jamani, kuna mambo ya kibinadamu yanajulikana ubinadamu, lakini kuna mambo ya makusudi pia yanafanyika makusudi. Basi ukitufanyia makusudi na sisi tutakufanyia makusudi. Na usifikiri kwamba utasema kwamba mtu kafungiwa sijui miezi mitatu, miezi sita au msimu mzima. Hapana. Ukishaona tu wewe ni kimya kimya tu, wewe utafute sehemu. Kuna sehemu nayo tunaifuatilia nayo iko inawahusisha na baadhi ya waamuzi, mko kwenye betting, hatari kubwa sana hiyo. Wengine mpaka mmefungua na vioski vya betting. Uongo au hamjui? Sasa mwamuzi wewe una kioski cha betting hivi kweli? Hatari. Lakini pia kuna wengine tuna taarifa zao nyingi tu, wengine tushaparura parura kidogo kidogo. Ukiona wengine basi, bahati nzuri nchi yetu hii ina taratibu nyingi tu, information ziko nyingi tu. Kule polisi kule kuna dawati la Interpol. Idara yetu ya usalama ina watu wa michezo.
Na wengine si ajabu, wengine waamuzi wenzenu humo humo hamjui. Tunajua kila kitu. Kwa hiyo msifikiri kwamba hapa sana sana watu wanaamua tu funika kombe mwanaharamu apite, kitu tushalifunika sana, sasa tunalifunua. Naelewa jamani? Hebu huu mchezo tunawatesa. Wamepitia kipindi kigumu sana. Lakini nimshukuru mwenyekiti na timu yao, walisimama vizuri tu. Na ametusababisha tumekwenda na kanuni tumezirekebisha sana. Kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu atujalia tumekuwa navyo, lakini pia kuna kitu Mwenyezi Mungu akikubariki nacho, lakini pia nacho kinaleta na changamoto. Na hayo yametukuta sana. Ndio maana hata na kalenda yetu imekuwa imebana sana kwa ajili ya fursa ambazo tumezipata. Timu zetu zinafanya vizuri, vilabu, timu zetu za taifa kategori zote tunashiriki mashindano, tumekuwa host wa chani. Tunatoka hapo wiki hii leo tunacheza kombe la dunia na kesho kutwa pia tunacheza. Tukirudi hapo tunarudi kwenye ligi, lakini bado tutarudi tena kwenye ligi. Vilabu vyetu navyo vinashiriki. Kwa hiyo zamani kombe la dunia, saizi wala hatumo. Kwa hiyo si ajabu saizi kwa tushaanza ligi wala hatujaenda Kongo huko. Lakini inatubana sana. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji angalau tuangalie jinsi gani ya kuweza kutumia muda mchache. Na bahati nzuri mko wengi ambao mko 65 na wale wako wangapi wengine?
Wale wengine walikuwa 180.
180. Sawa. Kwa hiyo angalau mko wengi, linatusaidia hilo. Tupo, hii kalenda imetubana, ni dunia nzima. Kiangalia leo vyombo vya habari mpaka Ulaya huko wamecheza pia. Ingawa lakini Tanzania kwa sababu kila mtu hapa ni referee, kila mtu ni kocha, kila mtu ni rais wa TFF. Bahati mbaya tu sisi hatuna kamera bana, wala hatuna mic kama wenzetu hao. Lakini si ajabu na sisi pia tungekuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ni jambo jema ukiona kila mtu kitu ambacho unachoea anakitaka yeye, ujue kwamba ni jambo zuri, lakini kitu kizuri basi tukilinde. Tukilinde kiweze kuja kuipa heshima nchi yetu, lakini kuipa heshima pia mpira wetu ambao ndio mchezo pendwa duniani. Tanzania imefahamika kwa mambo mengi mazuri duniani, lakini sasa hivi ukifanya mambo matano ambayo Tanzania inafahamika, nadhani mojawapo mpira humo ndani yake. Uongo jamani? Kwa sababu tumejenga misingi mizuri. Na hii tumetengeneza wote pamoja. Sasa bahati mbaya sasa hivi tunaenda mbali zaidi, teknolojia ipo. Tukiendelea kuishi yale maisha ya zamani, teknolojia itatuumbua, itatushusha kule ambapo tuko. Watu wanazungumza sijui VAR, sawa, lakini bado uwezo wa VAR bado, mimi nakuwa mkweli, nazungumza bado hatujafikia. Ili VAR tuwe nayo, ina maana lazima tuwe na vifaa vya kutosha, mechi zote zionyeshwe, si ndio inavyotakiwa? Sio kuonyesha baadhi ya mechi au baadhi ya michezo. Na tunaangalia, tunazungumza na wenzetu wa FIFA kama tutapata seti ambazo za gharama nafuu, tunaendelea, wanafanya utafiti na sisi tunafanya utafiti. Kweli inasaidia. Kuna vitu vingine unakuta tukio la haraka sana. Hata hao wanaokuja kuwasema nyinyi, kuna mambo mengine akiwa pale uwanjani hajaona, akirudi nyumbani sasa anaangalia marudio ndo anaweza kuona, lakini pale uwanjani huoni. Kwa hiyo kama hamna msaada wa hivyo vifaa ambavyo vipo, hatuna budi, lazima tutafika huko, lakini hatuwezi kuvikwepa, lakini navyo vinahitaji gharama.
Kwa hiyo kuna vitu vingine basi inajulikana, na bahati nzuri viongozi wenu, wakufunzi wenu ni wataalamu wazuri kabisa, wanajua na watakuja. Ni vizuri tusiingie kwenye mitego mingine ya kisiasa, mitego mingine ya siniite ya nini. Naletewa message nyingi sana. Sasa mnakuwa kwenye mafunzo naletewa, sijui mimi nimekimbia, mwalimu naambiwa unajua nikanifukuza na mimi nimekimbia vizuri. Kuna wakati zilipungua ikawa hazipo kabisa, sasa hivi zimerudi tena. Ni vizuri jamani, mwalimu anapofundisha atakiwa umjue mwalimu wako yuko vipi. Mwalimu wengine wana taratibu zao na bado za kiwalimu, ni vizuri wengine. Kwa hiyo lazima mnapokuwa kwenye taratibu hizo na ile shughuli inafanyika, simko ni grupu mnafanya, wako hawawezi wote wakakuchukia wakakuonea. Ikishindikana basi imeshindikana. Inaweza kutokea siku hiyo bahati mbaya mgonjwa, basi nimeona mara nyingi nyuma huko kulikuwa na referral, watu wanarudia, wale ambao wana sababu za msingi. Lakini sema kweli umri unavyoenda na tunavyojiachia huwezi kufanya kama ambavyo ulikuwa unafanya usipokuwa na mazoezi ya mwendelezo. Mimi zamani nilikuwa natoka mbio kweli, nikiwa mpira huko. Sasa hivi nikiingia hapo akili itanituma niende mbio, mwili hautaki. Kwa hiyo na muda wa mazoezi nao mchache, sio kama nilivyokuwa zamani. Kawa nahangaika hangaika kutembea barabarani huko kukimbia, baadaye tena kaambiwa hebu tulia huko barabarani, hebu sio kuzuri zaidi. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ya kuweza kufanya mazoezi, lakini nyinyi mnatakiwa mfanye mazoezi. Kila mkoa nikienda naangalia sehemu, Morogoro umeona, Arusha, Tanga naona wako kituoni pale. Nikifika nafuatilia mpira, kinafuatilia na waamuzi pia huko nyuma chini huko pia. Nawashukuru wale wote ambao wanafanya jitihada za kutengeneza waamuzi wengine. Mungu awabariki, endeleeni hilo. Lakini pia na wale ambao hawajaanza ni vizuri na nyinyi muanze huko kwenye mikoa yenu. Kuna utaratibu tutaufanya, tuanze kuangalia kama ilivyokuwa zamani. Kila mkoa mnao wakufunzi kila mkoa au bado wapo? Lakini sio wote walioko active.
Sio wote.
Najua sio wote walioko active.
Tunao kuna wakufunzi waliofundishwa na FIFA wa mikoa, kuna na wakufunzi wa kati. Kwa hiyo wako wa kutosha.
Kwa hiyo waendelee kufanya, lakini jambo jema zaidi, wengi wenu hapa ni walimu. Na mashuleni huko muanze kuangalia kutengeneza, na nadhani tutapokuwa na mashindano ya vijana tupate wachezeshe vijana. Inawezekana sisi tumepita katika kipindi kigumu kidogo, lakini tukianza huko nyuma baadaye tuwe na generation ambayo ni nzuri, lakini pia ambayo ina ufahamu na inaenda na wakati. Sasa hivi kuna vitu vingi tu vya urahisi tu, hata kwenye masimu haya ukiangalia inaweza kukuta pia ni sehemu ya kujifunza. Unakuja unajifunza na wote, nadhani hamna ambaye hana smartphone. Mnazo, badala ya kupiga tu selfie nini, tuzitumie pia kwenye ama, na mkifanya utaratibu pia wa kuwatumia latest vitu vinavyotokea ni vizuri zaidi. Mimi niwatakie msimu mwema. Nadhani tunaenda, nia yetu tuwe na msimu bora zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Hizo changamoto zitakazotokea Tutakabiliana navyo kama ambavyo zitakuwepo, tuhakikishe kwamba zisiwe ni changamoto za makusudi. Nishasema kiamua kuwa makusudi na sitakuwa na makusudi, wala sita sita. Na mambo mengine nitaongea na kamati yenu ya waamuzi. Siwezi kuongea na nyinyi, hayo ambayo tutaongea na kamati ya waamuzi, nyinyi mjue tu kwamba kafanyeni kazi. Mimi nitahangaika, na mtakapokuwa mna perform vizuri zaidi, itanipa nafasi mimi kuhangaika kwa ajili ya maslahi yenu zaidi. Mimi nakiri kabisa kwamba mabadiliko makubwa yapo yamefanyika ya uchezeshaji wa ligi, wala sio kwamba ligi chezesha, isipokuwa na uhuni pia umezidi. Tofauti ya nyuma huko ilikuwa hamna uhuni, na huo uhuni sisi tukisema hapana hautaweza kufanyika, lakini tukiukubali, na wote wako na wengine sijui ni waiteje, sijui ni madalali nani, pia nawajua wote, naanza kuwapiga pini. Wengine wako karibu kabisa, nitawapoteza kwenye mpira. Tunajua yote haya. Kwa hiyo uchezeshaji unakuwa improved kila msimu, lakini naomba msimu huu uwe improve zaidi, uwe bora zaidi. Kwa maana gani? Yale makosa ya makusudi yapungue, lakini pia na ya kibinadamu mengine yanasababishwa na uvivu, kutokuwa fit, kutokutaka kutafsiri sheria vizuri, kusoma na mabadiliko, ushirikiano, shirikiani vizuri, pia hizo changamoto zinatokea. Shirikianeni wote wanne, basi abaki yule wa katikati anafanya uamuzi, aamue mwenyewe na makusudi yake, na ndio huyo tutaondoka naye. Lakini kama mnashirikiana, hata makusudi pia ni shida kufanyika. Mimi niwatakie msimu mwema, sina mengi ya kuzungumza. Niseme kwamba mafunzo haya yote yana baraka zangu na niwatakie kila laheri. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Rais wa TFF kwa kauli yako na nasaha nzuri, na sisi tunasema waamuzi.